Kesha wakiomba tuachane, wanaupaka rangi upepo.
Anaitwa Harmonize akiwa na IBRAAH, kibao kinaitwa Mdomo. Ni track nambari 10 kutoka kwenye albamu yake ya High School. So baada ya videos nyingine kutoka kwenye albamu hiyo kutoka, this time around ameamua kuachia hiyo Mdomo ambayo amemshirikisha kijana wake kutoka Konde Music Worldwide, namzungumzia IBRAAH. Wimbo ni mzuri, lakini kuna namna hapa inaonekana imefanyika katika views zake kwenye mtandao wa YouTube. Views zake zimewashtua watu wengi sana na kuhisi pengine kuna namna imetumika. Mimi nilikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuitazama hiyo video na nika screenshot. Ilikuwa ni sekunde ya 21 tu, sio dakika kumradhi, ilikuwa ni sekunde ya 21 tu mara tu baada ya ngoma hiyo kupakiwa. Huwezi amini ilikuwa ina views zaidi ya 1,300,000. Kwa hiyo ndani ya sekunde 21 ilikuwa ina views 1,300,000. Can you imagine? Ndani ya sekunde 21, sio dakika, sekunde 21, views 1,300,000. Nikasema ngoja niende nayo, nika screenshot dakika ya 7 ilikuwa ina views 1,300,000 hizo hizo. Katika sekunde hizo 21 ilikuwa na views 1,300,000, lakini likes zilikuwa ni 45 na comments zilikuwa ni 3. Unaweza ukaona. Lakini ndani ya dakika 7 ikawa ina views 1.3 milioni. Hizo hizo inamaanisha views hazikubadilika, hizo hizo ndani ya dakika 7 ikawa ina views 1.3 milioni hizo hizo. Ndani ya dakika 20 ikawa ina views 1.3 milioni hizo hizo. Kwa hiyo hazikubadilika tena. Kwa hiyo speed ya kutoka sekunde ile ya 21 mpaka dakika 20 views ikawa pale pale. Ndani ya dakika 23 ikawa views hizo hizo 1.3 milioni. Ndani ya dakika 31 views ikawa hizo hizo 1.3 milioni. Ndani ya masaa kadhaa pia views hazikubadilika. Huwezi amini up to now ina zaidi ya masaa 9 ina views 1.4 milioni. Kwa hiyo views 100,000 tu ndo zimeongezeka kuanzia ile sekunde ya 21. Sijui kama tumeelewana vizuri. Kwa hiyo kidogo inatupa mashaka kitu gani hasa hapa kimefanyika. Right now ina zaidi ya masaa 9 na ina views 1.4 milioni. Kwa hiyo views 100,000 tu zimeongezeka. Kwa kasi ambayo ilianza nayo ya sekunde, ndani ya sekunde kufikisha views 1.3 milioni, tulitegemea mpaka sasa hivi iwe na views milioni 20, lakini imeongezeka 100,000 tu na right now ina views 1.4 milioni. Kwa hiyo tunashindwa kujua hapa kuna kitu gani kimefanyika. Watu wengi huko mitandaoni wanamshambulia Harmonize na kuhisi pengine amenunua idadi ya watazamaji. Mi siwezi nikamhukumu moja kwa moja kwa sababu akiniambia nionyeshe vithibitisho sitakuwa navyo, lakini kidogo inashangaza. Kusema kweli inashangaza. Ndani ya sekunde views 1.3 milioni inashangaza. Alafu views wakaganda hivyo hivyo ndani ya masaa 9 wameongezeka 100,000 tu. Kwa nini spidi ya mwanzo kwamba watu waishambulie kiasi hicho, alafu hata kuongezeka ishindwe kuongezeka kwa kasi ambayo watu wengi walitegemea? Kwa hiyo kidogo hii inatupa mashaka na kushindwa kujua kitu gani hasa hapa Harmonize amekifanya. Watu wengi wanaona ni kama amenunua idadi ya watazamaji. Mange Kimambi ni miongoni mwa watu ambao wamemshambulia Harmonize na amemuita ni mjinga, anafanya ujinga. Hiyo kununua views anafanya ujinga. Yeye ameenda direct na kusema kwamba ananunua views, kwa hiyo anafanya ujinga na utoto. Nitakusomea maoni ya wadau wengine, lakini naomba nikusomee maoni ya jamaa huyu mmoja anaitwa Sabi Blessed. Yeye alionyesha namna ambavyo views hao wananunuliwa kutoka Twitter. Anatumia mtandao wa Twitter, akaandika kwamba Harmonize ametumia wastani wa dola 1392 kupata views milioni 1.3. Kupata views milioni 1.3 ndani ya sekunde 34 tu toka video yake kupakiwa kwenye mtandao wa YouTube. Hapa alituonyesha screenshot ya vitu gani, sitaki kuonyesha sana hapa cause kwenye mtandao wa YouTube ni makosa kuonyesha namna ambayo watu wananunua views, ni makosa. Kwa hiyo hata YouTube wao wenyewe nahisi watanishughulikia, kwa hiyo nimeamua kuficha, ila yeye alionyesha namna ambavyo views zao Wananunulika. Kwa hiyo yeye anadai Harmonize ametumia wastani wa dola 1392 kupata views hao ndani ya sekunde 34 tu. Kusema kweli inashangaza sana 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 tena sana. Wadau mbalimbali wa muziki kutokea hapa Afrika Mashariki kidogo wameshtushwa na hilo ambalo wameliona kwenye video hiyo ya ngoma hiyo ya Mdomo, track nambari 10 kutoka kwenye albamu yake ya High School. Naomba nikusomee maoni ya wadau wawili watatu uone namna gani wameshindwa hasa kuelewa kitu gani hapa kinaendelea. Naomba nianze na huyu anaitwa Simba wa Morogoro, alisema kwamba hapo hata BTS na Justin Bieber wakijiunga hawawezi kumkuta. Anaitwa Caro Boy anasema kwamba yote haya kayataka Kajala, ona sasa tunavyofanyiwa. Anaitwa Usoge Mada anasema kwamba comments 3, likes 47, so sad, views milioni 1.3. Anaitwa Nevo Country anasema kwamba michongo hiyo huko YouTube. Anaitwa Toast 9 anasema kwamba inasikitisha sana hii. Anaitwa PDH PhD Mchafu anasema kwamba hivi ni 24 hours au sekunde? Ni sekunde. Ndani ya sekunde ilikuwa na views milioni 1,300,000. Anaitwa Ayo Jesus anasema kwamba hai nchi uhuru umezidi kweli. Anaitwa Dino D anasema kwamba du, hawa watu sasa wamezidi. Anaitwa Godex 8 anasema kwamba hawa ni kuchapa fimbo hawa. Anaitwa Ed anasema kwamba Makonde anagajipya jamaa, yani hadi aibu haoni. Anaitwa Harris 8 anasema kwamba ho nimeenda sasa hivi kuicheki views ni hao hao hawajaongezeka. Anaitwa nani huyu anasema kwamba mtajua hamjui. Anaitwa Ali Ali anasema kwamba Makonde anazingua sana jamani. Kwa hiyo kila mtu ameacha maoni yake according to namna ambavyo anaona. Kuna huyu anaitwa Bongo Trending Habari aliandika Harmonize na IBRAAH wameachia video ya wimbo wao Mdomo imepiga views milioni 1,300,000 kwa sekunde 24 tu. Mimi nadhani serikali ingilie kati liswala linapeleka mziki wa Tanzania kudhalaulika na kuzidi kushuka. Kwa hiyo ameshauri serikali iingilie kati ili swala. Yeye ameona direct kwamba Harmonize amenunua views na serikali inabidi ifanye jambo. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kupiga hizo views zaidi ya milioni 1 ndani ya sekunde alipost na kuandika over 1 million ready, let's go. Konde Gang FC, what a crazy team, super proud. Let's go, we made history in the game. Let's go, link in my bio. Huo ndio ujumbe ambao aliuandika baada ya kupiga views zaidi ya milioni 1 ndani ya sekunde kadhaa. Jamani, unajua kuna vitu unashindwa hata kuongea, unajua. Ujumbe mwingine ameuandika akasema kwamba thanks bro Chinga, we made history together. IBRAAH, siku zote nimekuwa nikikusisitiza kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Let's go Mdomo featuring the king of new school IBRAAH, link in my bio. Huo ni ujumbe mwingine ambao Harmonize ameuandika. Kwa hiyo yani ni tafrani. To be honest, mi pia nimeshindwa kujua kitu gani hasa hapa kinaendelea. Wataalamu mbalimbali ambao wanafahamu hayo maswala wanadai kwamba Harmonize kanunua views. Mfano wataalamu hao nimekusomea ni ule ujumbe wa huyo jamaa anaitwa Sabi Blessed, anasema kwamba Harmonize ametumia wastani wa dola 1392 kupata views milioni 1.3 ndani ya sekunde 34 peke yake. By the way, wewe hili unalionaje? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.